Baba, tunakujia. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kanisa, karibu kwetu. Maneno haya ulionipa, ninaomba sasa yatoke sawasawa, yazamishe katika sakafu ya mioyo ya watu wako. Hizi ni zamani tunazokutaka wewe kuliko tulikotoka. Bwana, dunia inaharibika kwa kasi na hali ni mbaya. Tusipokuwa na wewe safarini tutashindwa. Ninakuomba Bwana, leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na ibada za Jumapili, utuhudumie tena kama ambavyo umekuwa ukifanya, na sisi tutakupa sifa na heshima na shukrani katika jina la Bwana Yesu, amen. Tupigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Nimefurahi kuwaona. Ninaomba kabla sijalisema neno la Mungu nirudie tena. Ndugu zanguni, katika siku hizi za semina, naomba usije hapa kusikiliza mchungaji Roni ataongea nini. Hebu andaa moyo wako na mwambie Bwana kile utakachozungumza nitatii, kwa sababu maneno ambayo Bwana amenipa siwezi kuyapigia debe na kusema jinsi ambavyo mimi ninafahamu maandiko. Naweza tu kwa hakika kukwambia Mungu ana mpango na kanisa lake. Mungu ana mpango na wewe. Semina yetu ni semina ya uamsho na mazidisho au maongezeko makubwa. Kama ni kichwa cha ujumbe unaandika, hii ni semina ya uamsho na maongezeko na mimi. Leo ninaweka msingi. Huu msingi ndio utakaofanya utarajie uamsho mkubwa na mazidisho au maongezeko makubwa. Na ninaomba nikiri kwamba unapoweza kutembea na kuruhusu neema ya Mungu iwe na wewe, Bwana kwa njia ya uwepo wake, kwa njia ya uungu wake akakushukia, akakupaka mafuta yake, utaweza kutenda yale ambayo watu wengine hawawezi. Narudia, Bwana akikupelekea uungu wake, akakupaka mafuta yake ya upako, hizo nguvu, huo uungu wake, hiyo mamlaka itakayokuwa ndani yako itatenda mambo makubwa ambayo wengine hawawezi wakayatenda. Na naomba utarajie kwamba Mungu ataongea. Kwa wale ambao tumekuwa hapa Jumapili kadhaa nilizonena, nilijaribu kuzungumza juu ya nini husababisha kupoa kutokee. Na leo nataka nianze mahali panapofanana na hivyo, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa kushinda. Kama unaandika andiko letu la kwanza ni Matendo ya Mitume 3:19. Nitafafanua kadri ninavyoendelea. Tutasoma maandiko kadha wa kadha leo. Kama una Biblia yako, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Haya maneno yanatoka katika kinywa cha mtume wa Mungu Petro, na yanakuwa yanaelekezwa kwa watu wenye dini waliokuja kwenye ibada, sio watu wapagani, ni watu wanaomfahamu Mungu, lakini kwa namna moja au nyingine uwepo wa Mungu haupo na watu wako hekaluni wanautafuta. Nitakapofafanua utaelewa. Lakini Petro kwa njia ya Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, anasema, soma nyuma yangu, tubuni basi. Soma kwa sauti, tubuni basi